Haleluya. Tumeendelea kujifunza habari ya neema na faida zake na sheria na hasara zake. Yesu oye. Haleluya. Tulisema sheria ina hasara kwa sababu ilishashindwa toka awali, haikuweza kufanikiwa sheria, lakini sasa inatumika mahakamani. Sasa ndio inayotumika, imechukuliwa kwa Musa katika mwili ule, imeenda kutumika kwenye mahakama hizi za mataifa mbalimbali. Hizi sheria zinatumika katika mwili, lakini sisi wa Kristo tunaitumia sheria ya Roho iitwayo neema. Halo. Hii sheria haikubaliki ovyo. Sheria ya Roho haikubaliki ovyo na kila mtu, huwa inakataliwa. Sheria ya Roho huwa inakataliwa. Sheria ya mwili inakubalika na watu wa mwili, lakini mpaka Wakristo wameingia kuikubali hiyo sheria. Sheria ya Roho inachotaka ni maisha, inataka matendo. Sheria ya mwili, chochote unachokifanya mradi kinakubali, kinakuwa sawa. Lakini sheria ya Roho kuna mambo haitaki, hutaki kuyafanya, ni makosa, lakini pia ni dhambi. Haleluya! Inafika kuwa nini? Dhambi. Lakini hii sheria ya Roho mwanzilishi ni Kristo, lakini akailisi Paulo sheria ya Roho, na inaonyesha toka awali, mwanzo wote ilikataliwa sheria ya Roho au injili ya neema ilianza kukataliwa toka kwa Kristo. Na sio kwamba wale watu walikuwa hawampendi Kristo. Kuna wakati waliweza kumpenda Kristo, isipokuwa hawakuelewa injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Walipenda Kristo lakini hawakumuelewa kwa ile injili aliyokuwa nayo. Ndio maana alikifanya vitu vingi sana, walikuwa hawamuelewi. Hata ile miujiza hawakuielewa. Walianza kutokuelewa injili yake, lakini alipata wakati mgumu sana, akaingia kwenye vitendo kuponya wagonjwa ili wamwelewe, ili wakubali kwamba yeye ni Kristo. Lakini injili yake waliikataa. Anafika kwenye matendo hapa, kwenye injili yake hapa, ndio wakaanza kusogea. Kilichokuwasogeza watu ni ile miujiza iliyokuwa inatendeka. Baadhi yao wakasema inawezekana ni yeye kwa hii miujiza inayotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sheria, tukihubiri mambo ya mwili yanafurahisha, lakini hayana uponyaji. Huwezi kupona, lakini nafurahisha. Haina tofauti na hadisi yoyote inayofurahisha sheria. Neema inaweza isikufurahishe, lakini ndio uponyaji.
Amen.
Lakini ukiisikiliza ni kama ina ukakasi, ni kama haieleweki, na hata mtu anayehubiri huwezi kumwelewa, lakini ndio ina uponyaji wako.
Amen.
Haleluya. Yesu anapohubiri kuna vitu kama wanataka kumwelewa hivi, kwa sababu vinataka kufanana na mambo ya mwili. Akiendelea mbele zaidi, wanaachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kusema hiki kwanza kimeandikwa wapi?
Kiko wapi? Anaanza kutafuta kilipoandikwa. Kwani kuna maandiko yamesema sisi tukiokoka tuumwe? Kuna sehemu umeambiwa wewe unatakiwa kuwa masikini? Haleluya. Kama kungekuwepo sehemu hiyo, basi tungetafuta hapo ili tusihangaike kutafuta utajiri, kwa sababu kuna sehemu imeandikwa lazima tuwe masikini. Kama hakuna, maana yake tumeonewa kuwa masikini. Hatuwezi kukopesha kama ni masikini. Tumeambia tutakopesha, tutakopa kwa sababu ni matajiri. Yesu oye. Haleluya. Na ukitaka kuona upinzani wa injili ya Kristo, hii injili ya neema, utaanza kuona katika kitabu cha Marko sura ya 12. Utaona upinzani wa neema jinsi ilivyokuwa napingana. Na hata leo watu wapo kanisani sio kwa sababu wanaitaka neema au wanaipenda neema. Kwanza hawaijui. Wanachofahamu ni neema ya kutamka, tunaishi kwa neema, lakini sio maisha ya Kristo, sio neema ile Kristo aliyokuwa anatembea nayo, aliyoihubiri Kristo. Marko
Marko 12
12:14.
mstari wa 14.
Ndio.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu,
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo Neema hiyo.
Kwa maana hutazami sura za watu,
Kwa maana wala hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Neema.
Je, ni halali
Je, ni halali? Ona swali hilo.
kumpa Kaisari kodi
Kumpa Kaisari. Ona sheria hiyo. Ni halali kumpa Kaisari kodi au sio?
au sio? Tumpe au tusimpe?
Tumpe au tusimpe?
Naye akijua unafiki wao,
Akijua unafiki wao, akawaambia, Mbona mnanijaribu?
akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteeni dinari niione.
Nileteni dinari nione.
Wakaileta.
Wakaileta.
Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii?
Akawaambia, ya nani sanamu hii na anwani hii?
Wakamwambia, ni ya Kaisari.
Wakamwambia, Ni ya Kaisari.
Yesu akajibu, akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu.
Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu.
Wakamstaajabia sana.
Wakashangaa, wakamstaajabia sana. Yaliyo ya sheria waachia wanasheria.
Amen.
Yaliyo ya neema baki nayo neema.
Amen.
Kumbe wote tuna pesa, isipokuwa namna gani ya kuwa na hiyo pesa. Maana wanasheria walikuwa nauliza, kuna wakati fulani waliuliza wakijua sisi hatutakiwi kuwa na fedha, wakijua fedha ni za watu fulani. Kumbe na sisi tuna sehemu ya fedha. Yesu anatatua tatizo.
Amen.
Kumbe hata wewe unatakiwa kuwa na fedha. Walio wa sheria wape upande wa sheria, walio wa neema wache wamiliki kwenye neema yao. Hatuwezi kuchanganyikana, lazima tuwe tofauti kati ya neema na sheria. Pale pana fedha, hapa pana fedha, lakini fedha ya huku ni ya kule na huku kuna fedha. Sasa kinyume chake, kwa kuwa wote tunataka sheria ya mwili, tumeangukia wote kwa nani? Kwa Kaisari. Wataka upate pesa ya Kaisari na we ni mtu wa Mungu? Inawezekana? Ndio maana unapata shida leo. Hata ukienda kufanya kazi wanakunyanyasa, ukiomba kazi unanyanyasika, kwa sababu kazi unayoomba ni kwa Kaisari na we ni mtu wa nani? Yesu. Kwa kuwa unashindwa kuielewa neema, Kaisari anamiliki vitu vyako, pesa yako yote inakuwa upande wake, Na wakati Yesu anasema upande huu ni wa kwako na upande huu ni wa Kaisari. Ya Kaisari tumpe Kaisari, lakini ya Mungu tunayapokea sisi watu wa neema. Na utajiri wetu sisi ni wa ukweli, kwa kuwa aliyeleta utajiri huo ni mtu wa kweli. Yesu we. Utajiri wa neema aliyeuleta ni mtu wa kweli.